Ya Migori wametaka serikali ya kaunti hiyo kuharakisha kupitishwa kwa mswada unaoangazia maslahi ya walemavu. Wakizungumza katika mji wa Migori, walielezea kuchoshwa na kucheleweshwa kwa mswada huo, jambo ambalo wanasema limewanyima fursa nyingi. Mkurugenzi wa Baraza la Kitaifa la Walemavu tawi la Migori, Roselyn Ayuke, alitilia shaka sababu za kucheleweshwa na kudokeza kuwa miswada mingi imepitishwa katika bunge hilo, ila huo wa walemavu umepuuzwa kwa zaidi ya miaka 9.
Last government tulianza kupigana sana nao kwa sababu tukisukuma inaitwanga policy, tukasukuma mambo ya disability bill na iliandikwa, ilianza kwa drafted as a private bill, maanake county government haikutaka kuitengeneza, ndio baadaye county government imeadopt kuwa a public bill. Na the sitting governor now, nadhani tulisukuma hii maneno wakati alikuwa senator na ikaenda mpaka Senate kupetition the county government kwa nini haijapitisha hiyo bill. Na shangaa yeye ndiye ako kwa kiti saa hii na up to now imekuwa tabled kwa county assembly, haijakuwa act up to now.
So we don't know. We don't even have a policy that we can stand and say, according to the policy that you passed, that we drafted and shared with you and you passed and you signed, you are supposed to be helping us in this way. So because the bill is not yet signed and we don't know its whereabouts, we cannot even have a ground to stand and even share our